فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mume hamuheshimu mkewe, anampiga, anamtolea maneno mabaya mbele ya watoto, anawasiliana na wanawake katika haramu, na amenasihiwa sana lakini hajirekebishi. Je, mke ana haki ya kudai talaka? Aljawab, yajibu ala rajuli ay zawji an yuhsina al-ishrata ma'a imra'atihi kama qala subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Jawabu ni kwamba mume anatakiwa na kulazimika kisheria kuishi na kuchanganyika na mkewe kwa wema, kama aya ilivyotangulia kusema hapo kwamba nachanganyikeni nao, kaeni nao hao wake zenu kwa wema. Wa dharbu almar'ati min ghairi mujibin ma'a tajawuzi hududi at-ta'dibi hadha laysa min al-ma'rufi fi shay. Na suala la mume kumpiga mkewe au kuvuka mipaka katika upigaji wenyewe katika swala kutia adabu, basi hilo ni jambo ambalo linakiuka maadili ya kuwa mwema. Wakadhalika atalaffudhu bikalimatin qabiha shani'a tusiu bizawjati mama alawladi hadha min alihanati bikaramatiha wa hadha mimma la yanbaghi fi'luhu shar'an. Na vile vile swala la kutoa maneno mabaya tena mbele za watoto, hii ni katika kumvunjia heshima mkewe na kumwondoshea utu wake. Hilo ni jambo ambalo limekatazwa katika sheria. Hadha manhiyun anhu shar'an, walidhalika qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba kila Muislamu ni haramu kwa Muislamu mwenzake, ni haramu kwake damu yake, mali yake na heshima yake, visiguswe hivyo. Haifai kugusa heshima ya mtu kwa kuiharibu au kumtuhumu katika jambo au kumvunjia heshima kwa hali yoyote ya kumvunjia heshima. Kwa hivyo mume huyu anatakiwa kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amefanya hayo kwa mkewe kama ilivyodaiwa katika maelezo hayo ya swala. Lakini vile vile endapo itakuwa kuna madhara yametokezea makubwa zaidi, basi amtakie radhi. Na juu ya hayo, ikiwa mke ameumizwa katika jambo fulani kiasi ambacho manake ameshindwa kupata sehemu katika haki zake za lazima na haki za watoto wake vile vile, basi tunamshauri katika swala hili arudi katika mahakama ya kadhi ili kadhi amwite mume huyo, na hasa ukizingatia kwamba maelezo ya swala hili yameeleza kwamba huyo mume ameshanasihiwa sana na jamaa, ndugu wa karibu katika familia, lakini hajabadilika mpaka sasa. Kwa hivyo hatua za awali ilikuwa ni hizo za kusuluhishana baina na ndoa wenyewe. Fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair, na sulhu ndio jambo la khairi. Ikiwa haikuwezekana hiyo, imekwenda katika hatua ya kupelekwa hakama min ahlihi wa hakama min ahliha, waamuzi kutoka upande huo wa mume, upande wa mke vile vile, bado hajakaa sawa, basi hakuna tatizo wala hakuna kizuizi endapo atadai kuachika, lakini apitie katika njia ya mahakama ya kadhi ili kuweza kulindwa haki zake mke huyo na pia kulindwa haki za watoto, hata tatimma himayatu huquqi hadhihi almar'ati wa huquqi auladiha, ili kulinda na kuzihifadhi haki hizo, apitie njia ya mahakama. Wallahu ta'ala huwa alhadi ila tariqi alhaqi warrashad, wallahu ta'ala alam.